Urusi imeendelea na mashambulizi yake dhidi ya Ukraine kwa siku ya pili.
Baadhi ya wazazi na watoto waliopo nchini Ukraine kimasomo kutoka Afrika Mashariki waelezea hisia zao.
Hatukutarajia kitu kama hiki. Naye watoto wetu pia na wasichana wadogo wadogo wako first year, ndio hata wameanza shule, hawajui hata kokote. So ilikuwa ni hofu sana, hatukulala tuna jana, leo hatuna salama kabisa kama wazazi, ila tu tunaomba Mwenyezi Mungu tu awanusuru.
Watu watano wakiwemo viongozi wa kampuni inayopeleka watu kufanya kazi Uarabuni wafunguliwa mashtaka matatu yanayohusishwa na utoroshaji wa watu nchini Uganda.
Na katika mjadala hii leo hapo baadaye utaungana nami tukiangazia vita vya Ukraine na madhara yake kisiasa na kiuchumi barani Ulaya na Afrika kwa ujumla.
Urusi na Belarus ni sehemu ambazo zinatengeneza kitu tunaita potash, ambayo ni moja ya kiungo kimojawapo kwenye mbolea. Pamoja na bei ambazo tayari ziko juu, sasa tunatarajia kuona bei kubwa zikiongezeka.
Viwanjani, shirikisho la UEFA kufanya mkutano wa dharura kuhusu kuhamisha fainali ya ligi ya mabingwa baada ya uvamizi wa Urusi. Sikiliza makala ya spoti hapo baadaye. Jina langu ni Yves Bucyana.
Lakini kwanza ni taarifa ya habari kuu za dunia. Msomaji ni Isabela Mwagodi. Wanajeshi wa Urusi wamefika maeneo ya kaskazini mwa mji mkuu wa Kyiv wakiendelea kusonga mbele katika siku ya pili ya uvamizi wao. Video ilitumwa kwenye mitandao ya kijamii ilionyesha magari ya kivita ya Urusi tayari yapo jijini Kyiv. Jeshi la Ukraine lilisema kuwa wanajeshi wake walikuwa wakilinda mji mkuu. Wakati huo huo, Umoja wa Mataifa umelaani kukamatwa kwa mamia waandamanaji nchini Urusi wanaopinga vita dhidi ya Ukraine. Takriban watu 1,800 walikamatwa. Msemaji wa ofisi ya haki za kibinadamu ya Umoja wa Mataifa Ravina Shamdasani alisema waliokamatwa wanapaswa kuachiliwa mara moja.
We are also disturbed by the multiple arrests, multiple arbitrary arrests of demonstrators in Russia who were protesting against the war yesterday.
Tunasikitishwa na kukamatwa kiholela kwa waandamanaji nchini Urusi ambao walikuwa wakipinga vita jana. Tunaelewa kuwa zaidi ya waandamanaji 1800 waliripotiwa kukamatwa.
We understand that more than 1,800 protesters were reportedly arrested.
Haijulikani ikiwa baadhi yao sasa wameachiliwa. Ni makosa kukamata watu ambao wana uhuru wa kujieleza au kukusanyika kwa amani.
It is unclear whether some have now been released. Arresting individuals for exercising their rights to freedom of expression or of peaceful assembly constitutes an arbitrary deprivation of liberty.
Tunatoa wito kwa mamlaka kuhakikisha kuachiliwa mara moja kwa wale wote waliozuiliwa kwa kutekeleza haki hizi.
Idadi kubwa ya raia wa Ukraine wametoroka nchi hiyo kukwepa mashambulizi ya vikosi vya Urusi. Waziri wa mambo ya nje wa Hungary alisema nchi yake imefungua mpaka kwa raia wa nchi za Iran na India ambao wanajaribu kuondoka bila pasi za usafiri. Wakati huo huo, Poland ilisema watu 29,000 walivuka mpaka kutoka Ukraine. Siku ya Alhamisi, Umoja wa Mataifa ulikadiria kuwa watu 100,000 walikuwa wametoroka makazi yao. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameutaka Umoja wa Ulaya kuwekea Urusi vikwazo vikali zaidi kujibu mashambulizi yake dhidi ya nchi yake. Wakati huo huo, Rais Volodymyr ametoa wito kwa jeshi la Ukraine kusimama kidete kukabiliana na mashambulizi ya mara kwa mara kutoka kwa vikosi vya Urusi katika siku ya pili ya uvamizi. Mapigano yameenea hadi mji mkuu Kyiv, huku vikosi vya Urusi vikiingia ndani kabisa ya Ukraine. Waziri wa mambo wa nje wa Urusi Sergei Lavrov alisema Moscow itafanya hivyo ikiwa jeshi la Ukraine litajisalimisha. Katika hotuba yake ya hivi punde ya video, Rais Volodymyr Zelensky alisema vikosi vya Ukraine vinafanya kila liwezekanalo kusitisha harakati za Urusi.
Українці демонструють справжній героїзм. У більшості
Wa Ukraine wanaonyesha ushujaa wa ajabu. Adui amezuia pembeni kwa njia nyingi sana. Mapigano yanaendelea. Urusi wanategemea wanajeshi wetu watachoka, lakini siyo rahisi. Sisi sio walegevu. Vikosi vya ulinzi wa anga ya Ukraine vinalinda anga yetu pamoja na Ukraine nzima kwa uwezo wao wote. Ndege za adui zinashambulia bila kujali maeneo ya raia, ikiwa ni pamoja na mji wa Kiev ambapo walishambulia kutoka angani leo asubuhi.
Wamegonga jengo la raia. Haya yote yananikumbusha juu ya shambulio la kwanza kabisa kama hilo kwenye mji mkuu wetu uliotokea mwaka 1941. Asubuhi ya leo tunalinda nchi yetu peke yetu kama jana tu, na majeshi yenye nguvu zaidi duniani yanatazama tu kutoka mbali.
Сили світу спостерігають здалеку.
Kundi la Taliban nchini Afghanistan linasema kuwa wameanza msako wa nyumba kwa nyumba katika miji kadhaa ikiwemo mji mkuu wa Kabul, wakitafuta watu wenye silaha. Wakazi kadhaa wamechapisha picha kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha wapiganaji wa Taliban walikuwa wamejihami vikali wakiingia kwenye nyumba na majengo ya biashara. Kundi hilo la Kiislamu limeonya kuwa upinzani wowote dhidi ya wanachama wake utakabiliwa. Operesheni hiyo inafuatia ripoti za mashambulizi kadhaa ya mabomu na bunduki dhidi ya wapiganaji wa Taliban na makundi yanayowapinga. Na raia wanaopokea msaada wa chakula kaskazini mwa Msumbiji wameombea Umoja wa Mataifa kuwa baadhi ya viongozi wa jumuiya wanaohusika katika kusambaza misaada hiyo wamekuwa wakidai ngono kabla ya kuwapa chakula. Mkuu wa mpango wa chakula duniani katika jimbo la Cabo Delgado, Mauricio Botey, alifanya mkutano na viongozi wa eneo hilo siku ya Alhamisi kuhusu hali hiyo. Cabo Delgado imekuwa ikikumbwa na mashambulizi ya waasi wa jihadi tangu mwaka 2017 ambapo wamewalazimisha maelfu ya watu kutoroka makazi yao. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Isabela Mwagodi akiwa katika studio zetu za Nairobi. Unasikiliza matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM na redio shirika. Nchini Kenya tusikilize kupitia Nyota FM, Radio 1 na Radio 5. Nchini Tanzania katika internet bbcswahili.com na YouTube BBC News Swahili. Pia unaweza kuchangia kwa yale utakayoyasikia katika matangazo haya kupitia ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Leo hii uko nami Martha Saranga nikiwa studio zetu za Dar es Salaam. Mwenzangu Leonard Mubali ambaye atarejea hapa baadaye atakuwa naye katika mjadala kuangazia zaidi vita vya Ukraine na matokeo yake. Milipuko mikubwa na mashambulizi ya anga yameshuhudiwa kote mjini Kiev wakati vita vya Urusi dhidi ya Ukraine vikiingia siku yake ya pili. Maafisa wa Ukraine wamesema Urusi imefanya mashambulizi zaidi ya makombora kuzunguka mji mkuu. Picha za video zimeonyesha kitu kikubwa ama ndege au kombora kikianguka kutoka angani baada ya kupigwa risasi. Maelfu ya watu mjini Kiev wamekaa usiku kucha katika kituo cha gari moshi ili kujikinga na tishio la mashambulizi ya anga. Lulu Sanga na taarifa.
Jeshi la Ukraine limesema kuwa limelazimika kulishambulia kwa mabomu daraja moja muhimu linalounganisha mji mkuu wa Kyiv na maeneo ya kaskazini mwa nchi hiyo ili kuwazuia wanajeshi wa Urusi kuvuka na kukaribia mji mkuu wa nchi hiyo kutoka Belarus.
Другий ранок масштабної війни.
Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kwa sasa wanajeshi wa Urusi wanalenga vituo vyake vya kijeshi na makazi ya raia na kuwa jeshi la nchi hiyo linafanya kila jambo ili kuzuia wanajeshi hao wa Urusi na washirika wao kusonga mbele.
Четвертій годині російські сили. Другий ранок масштабної війни. Четвертій годині російські сили продовжили завдавати ракетних ударів по території України. Вони кажуть, що цивільні об'єкти для них не мішень. Це брехня, насправді вони не розрізняють, у яких районах б'ють.
Aidha, rais amesema kuwa wanajeshi wote wa ziada wameitwa ili kushirikiana na jeshi la serikali.
По російським ударам, як і вчора, однаково знаходяться військ. Другий ранок
Katika siku ya pili ya vita vilivyoanzishwa na Urusi leo mwendo wa saa 10 za usiku, wanajeshi wa Urusi waliendeleza mashambulizi yao ya makombora ndani ya ardhi yetu.
продовжили завдавати ракетних ударів по території України. Вони кажуть, що цивільні об'єкти для них не мішень.
Urusi imedai kwamba hailengi makazi ya raia na hilo ni uongo.
Це брехня, насправді вони не розрізняють, у яких районах діють.
Ni kweli kwamba wao hawawezi kuona tofauti ya maeneo ambayo wameshambulia.
Російським ударам, як і вчора, однаково знаходяться військові та цивільні.
Kama ilivyokuwa hiyo jana, vituo vya kijeshi, makazi ya watu yalishambuliwa kwa makombora.
Мета цієї атаки тиск на вас, громадяни України, тиск на все наше, не просто на владу, на всю країну.
Dhamira kuu ya washambuliaji ni kutupa shinikizo na jamii yetu kwa ujumla. Kama ilivyo leo na hata zaidi kulivyokuwa na jana, wanajeshi wetu wanajitahidi kadri ya uwezo wao ili kuzuia adui wetu na mipango yao kutokufaulu kuvamia taifa letu.
І сьогодні ще більше, ніж вчора, наші хлопці і дівчата, морські захисники України, не дали ворогу реалізувати оперативний замисел вторгнення у перший день.
Rais Zelensky amekaririwa akisema kuwa wanajeshi wake hawatawaruhusu wanajeshi wa Urusi kusonga mbele.
У більшості ворога зупинили і тут.
Wanajeshi wetu wameonyesha ujasiri mkubwa. Maadui wetu kwa sasa wamezuiliwa kusonga mbele katika maeneo yote ya mapigano yanayoendelea.
Тому атака Росії продовжується що наші будуть втомлені, але ми не втомлені.
Mashambulio ya Urusi yanaendelea huku wakitarajia kuwa wanajeshi wetu watachoka, lakini kamwe Hawatachoka kutetea uhuru wa taifa lao.
Сили протиповітряної оборони України.
Huku hayo yakijiri, mataifa zaidi yametangaza vikwazo vipya dhidi ya serikali ya Urusi kama njia mojawapo ya kuishinikiza kusitisha mashambulio yake dhidi ya Ukraine. Rais wa Marekani Joe Biden amesema kuwa uamuzi wa Rais Vladimir Putin wa kuishambulia Ukraine utakuwa na athari kubwa sana kwa taifa la Urusi.
Putin is the aggressor. Putin chose this war.
Rais Putin ni mchokozi.
Now the indestructible bear the consequences.
Putin aliamua kuanzisha vita hii na sasa taifa lake limeanza kushuhudia athari zake.
Today, I'm authorizing additional strong sanctions and new limitations on what can be exported to Russia.
Leo nimeidhinisha vikwazo zaidi na sheria mpya kuhusu ni bidhaa gani zinaweza kuuzwa nchini Urusi kutoka Marekani.
This is going to impose severe costs on the Russian economy both immediately and over time.
Vikwazo hivi vitakuwa na athari kubwa sana kiuchumi.
We have purposely designed these sanctions to maximize the long-term impact on Russia.
Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema kuwa Rais Putin alianzisha vita dhidi ya Ukraine kwa nia mbaya na viongozi wa mataifa ya Magharibi.
Jusque quelques heures avant
Hadi saa chache kabla ya Urusi kuanzisha mashambulio, Urusi ilitambua uhuru wa maeneo mawili yanayotaka kujitenga na Ukraine, kisha ikaanzisha mashambulizi. Kwa sasa tunaendelea kujadili na Rais Putin kuhusu jinsi ya kutekeleza mkataba wa Minsk. Hivyo nakiri Urusi haikuwa na nia njema. Rais Putin alidhamiria kuanzisha vita wakati ambapo tungelijadili njia za kutatua mzozo huo kwa njia ya amani.
du président Poutine de lancer la guerre quand nous pouvions encore négocier la paix.
Waziri Mkuu wa Japan Fumio Kishida naye pia ametangaza vikwazo vipya dhidi ya utawala wa Moscow.
資産凍結と差し 押収停止に よるロシアの個 人団体などへ の制裁、差 ししてロシア の金融機 関を対象とする 資産凍結といっ た金融分野での 制裁、三つ目 としてロ シアの軍事関連団体に対する輸出。
Serikali ya Japani imeamua kupiga tanji mali ya serikali ya Urusi na kufutilia mbali hati ya kusafiria ya baadhi ya raia wa Urusi na kampuni zao. Pia imepiga tanji mali ya taasisi za kifedha za Urusi, pia kuweka vikwazo dhidi ya mashirika ya kijeshi ambayo huuza bidhaa zake nchini Uchina na kampuni zinazouza bidhaa zake ambazo hutumiwa kwa kutengenezwa nchini humo.
Mataifa mengine pia yametangaza vikwazo dhidi ya Urusi. Waziri wa fedha wa Ufaransa Bruno Le Maire amesema muungano wa Ulaya unadhamiria kuitenga Urusi kiuchumi kujibu uamuzi wake wa kuivamia Ukraine. Le Maire amesema muungano huo utasitisha uhusiano wake kabisa na Urusi kidiplomasia na kiuchumi, na kwa sasa wanadhamiria kuiondoa Urusi katika mfumo wa kimataifa wa ulipaji Swift Global ili kuilemaza kabisa kiuchumi. Lulu Sanga, BBC.
Jumuiya ya kimataifa bado inaendelea kuonyesha hofu juu ya Urusi kuivamia Ukraine kijeshi na kusababisha maafa na watu kuyakimbia makazi yao. Halima Nyanza anaangazia maamuzi, kauli na wito mbalimbali unaotolewa katika kipindi hiki.
Shirika la ndege la Uingereza limepigwa marufuku kutua katika viwanja vya ndege vya Urusi na kukatisha pia katika anga la nchi hiyo. Mamlaka ya usafiri ya anga ya Urusi imesema hatua hiyo imechukuliwa kufuatia uamuzi usio rafiki uliochukuliwa na mamlaka ya anga ya Uingereza. Jana Uingereza ilipiga marufuku ndege ya abiria ya Urusi Aeroflot kutua nchini humo. Hatua hiyo ni sehemu ya vikwazo vilivyoanzishwa baada ya Moscow kuivamia Kyiv. Waziri wa ulinzi wa Uingereza amesema hatua hiyo iliyochukuliwa na Urusi ni kama kulipiza kisasi. Katika taarifa yake kwa wateja wake, shirika la ndege la Uingereza limewafahamisha kuwa watarejeshewa fedha zao. Katika hatua nyingine, mashirika ya misaada ya Uingereza yameitaka serikali ya nchi hiyo kuwapokea maelfu ya wakimbizi wa Ukraine. Mashirika ya Save the Children na Amnesty International yamesema Uingereza inapaswa kuwajibika zaidi katika kutoa hifadhi. Mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa linalohudumia wakimbizi Filippo Grandi ameiambia BBC kwamba zaidi ya watu 100,000 wanakadiriwa kuyakimbia makazi yao. Kwingineko nako, Umoja wa Afrika umesema una wasiwasi juu ya mashambulizi yanayofanywa na Urusi dhidi ya Ukraine na kutaka usitishaji wa vita haraka ili kuepuka mizozo ya kidunia. Katika taarifa walioitoa, mwenyekiti wa Umoja wa Afrika, rais wa Senegal Macky Sall na mwenyekiti wa kamisheni ya umoja huo Musa Faki Mahamat wamesema wamepatwa na wasiwasi mkubwa juu ya uvamizi huo. Wameitaka Urusi kuheshimu sheria za kimataifa, mamlaka na ardhi ya Ukraine. Na mamlaka nchini Guinea nayo imeuzuia kwa muda ubalozi mdogo wa Ukraine nchini humo kufanya kazi zake kutokana na kuutuhumu kuchangia kwake barua iliyosambaa katika mitandao ya kijamii inayoitaka Guinea kutoa msimamo wake juu ya mzozo unaoendelea kati ya Urusi na Ukraine. Katika mkutano ulioongozwa na wizara ya mambo ya nchi za nje ya Guinea katika kufikia uamuzi huo, nchi hiyo imeelezea kusikitishwa kwake na kile kinachoendelea sasa na kujadili pia jinsi ya kuwasaidia raia wake takriban 800 walioko nchini Ukraine.
Ni taarifa yake Halima Nyanza. Asante sana msikilizaji. Amos Madirisha ukiwa Tabora, Tanzania, unasema Urusi na Ukraine kipo mnachozozania, haiwezekani mzozo huu usiwe na suluhu. Ngalama Maluta ukiwa Isolo, Magu, Mwanza, Tanzania, unasema mapigano yanayoendelea huko Ukraine na Urusi yadhibitiwe haraka yasije kutokea madhara makubwa zaidi. Endelea kutuandikia ujumbe wako msikilizaji katika ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Hii ni BBC. Ni saa 1 kasoro robo saa za Afrika Mashariki, saa 12 kasoro robo Afrika ya Kati. Habari kuu kwenye Dira ya Dunia jioni ya leo. Urusi imeendelea na mashambulizi yake dhidi ya Ukraine kwa siku ya pili. Watu watano wakiwemo viongozi wa kampuni inayopeleka watu kufanya kazi Uarabuni wafunguliwa mashtaka matatu yanayohusishwa na utoroshaji wa watu nchini Uganda. Katika mjadala hii leo hapo baadaye utaungana na Leonard Mobali akiangazia vita vya Ukraine na madhara yake kisiasa na kiuchumi barani Ulaya na Afrika kwa ujumla. Hii ni BBC. Unasikiliza matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Martha Saranga nikiwa hapa Dar es Salaam. Baadaye utaungana na mwenzangu Leonard Mobali katika mjadala. Matangazo haya yanasikika pia kupitia ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Tunaendelea kuangazia taarifa ambayo bado ni kubwa, inaendelea kufuatiliwa zaidi hapa ulimwenguni. Hata hivyo, baadhi ya raia wa kutoka Afrika Mashariki wameelezea hisia zao kufuatia vita vya Urusi dhidi ya Ukraine kuingia siku yake ya pili. Na muda mfupi uliopita nilizungumza na Watanzania ambao wapo masomoni nchini Ukraine.
Nimeanza kupanga vitu hivi lini ili niende shule, nikapigiwa na walimu nikaambiwa kwamba leo shule hatuendi. Watoto wengi walibaki nyumbani, na nilianza kuchati na rafiki zangu wa shule, wakaanza kusema kwamba wanasikia mabomu, yani wote wanaogopa kutoka nyumbani, na tukabaki nyumbani tukakaa, tukaanza kuangalia taarifa za habari, wakaanza kuonyesha kwamba ila sisi wakaanza kusema ili watu wasijali, lazima sisi tushinde, lakini bado hatujui kwa sababu jana ilikuwa ni vita mbali, lakini kwa leo imekaribia, imeanza kuwa karibu. Kwa hiyo leo mchana
Leo mnasikia nini kinaendelea nje, Zaina?
tulikuwa tumekaa tunaangalia TV, mara tukasikia bomu imepiga karibu na nyumbani yetu, tukastuka kwamba jana ilikuwa ni mbali, lakini leo tumesikia karibu imepiga mara tatu. Baadaye tumekaa tena, tumestuka, tumeanza panga vitu, zikapiga tena marisasi, tumesikia karibu. Magari sasa hivi barabarani hazipo nyingi, lakini zinapitapita, watu wengi sana wanakimbia, wanaogopa.
Mnafanya nini kukabiliana na hiyo hali? Yaani mmeelekezwa hatua za kuchukua mnaposikia hatari imewakaribia?
Watu wamesema kwamba tukae ndani tusitoke kwanza, tusubiri, labda ikiwa hatari kubwa sana ndo watu wanatakiwa wapange vitu na wachukue vile vitu ambayo ni mshimo, wasichukue vitu vingi, wachukue kama passport, simu, nguo chache na wakimbie, wataambia waende wapi. Watu kukwenda nchi nyingine hawawezi kwa sababu ya airport zimefungwa.
Hapo unapokaa mko watu wangapi kwenye nyumba hiyo, na mmejiandaje kwa mahitaji ya kila siku kama vyakula, maji, mnavipataje?
Jana tumeenda dukani tumenunua vitu vyakula, na madukani watu wengi sana wamejaa. Na jana tulienda dukani, yani tumewahi kununua mkate kwa sababu mkate ya dakika 5 tu watu washanunua mkate zote, na duka zimefungwa nyingi.
Mmeweza kununua mahitaji ya kuwatosha kwa muda gani kwa kipindi hiki mlichoambiwa mkae ndani?
Watu wengi sasa hivi wanakuwa kama ya mwezi moja au mwezi mbili.
Shughuli nyingine huko nje mlivyoenda dukani, ulionaje? Mazingira yakoje? Watu wanafanya nini? Shughuli gani nyingine zinaweza kuendelea? Labda
Mi nchi sijatoka, lakini alitoka bibi na mama. Mama alivyoenda kazini asubuhi, alienda kazini, lakini alipopanda gari watu wengi wakaanza kuingia, wamepaniki, wamechukua nguo zao, wanataka sijui waende wapi. Na ila rafiki yake ya mama amempigia kwamba leo kazini tusiende, pale wamekuja wanajeshi wengi, kwa hiyo wanasema watu warudi.
unatamani nini kingefanyika? Unatamani labda mngepata msaada gani?
Sijui, yani naona kama yani, kama vita zitaisha, lakini nikiangalia taarifa za habari yani naogopa, najisikia vibaya, lakini nikizima TV nikikaa naona kama vitu vipo kawaida, lakini muda mwingine naogopa.
Jana usiku ulikuwa usiku kidogo, hatujasikia milipuko ya aina yoyote, lakini leo kwa mpaka sasa hivi tunavyoongea hapa, imepita kama dakika 15 tu hivi tumesikia milipuko. Milipuko ni mingi, lakini kwa ufupi sisi wengi wetu ambao ni Watanzania tuko salama.
Mnapataje mahitaji yenu kama vyakula, maji na huduma nyingine, mnazipataje?
Tunakwenda kupata huduma. Kuna sehemu ambazo pia bado ziko wazi zinafanya kazi, lakini pia sehemu ambazo ni za hostel za wanafunzi watu wanakwenda pia wakati mwingine kupika, lakini milipuko inapotokea ile panic inapoongezeka, watu inabidi wakimbie ili warudi kwenye maeneo ambayo tumepangiwa kwa ajili ya kuja kujificha.
Mnawasiliana na wenzenu ambao wako katika maeneo mengine, wanaendeleaje? Wanasemaje?
Tunawasiliana kiufupi, wote tunawasiliana kwenye magrupu, kwa hiyo tunakuwa tunapata updates za karibia kila sehemu kwamba nini kinachoendelea. Wengi wa Watanzania kwa mimi ninavyofahamu, tunapowasiliana kwenye magrupu yetu ya WhatsApp wako salama kwa sababu.
Nam, ni baadhi ya wanafunzi ambao wako masomoni huko nchini Ukraine. Kadhalika wazazi ambao watoto wao wamekuwa nchini humo kimasomo walizungumza na BBC na kuelezea hisia zao.
Mi naitwa Halima Hassan na niko Mombasa, Kenya. Hiyo ni shida kubwa sana. Kwanza mshtuko kwanza, tumeshtukia kwa sababu hatukujua kama hii itakuja kuwa hii vita kubwa hivi, hatukutarajia kitu kama hiki. Naye watoto wetu pia na wasichana wadogo wadogo wako first year, ndio hata wameanza shule, hawajui hata kokote. So ilikuwa ni hofu sana, hatukulala tonight jana, leo hatuna salama kabisa kama wazazi, we are not, yani hatuko sawa kabisa, ila tu tunaomba Mwenyezi Mungu tu awanusuru na wafike salama nyumbani.
Umeweza kuwasiliana naye na kufahamu anaendeleaje wakati huu, yuko wapi?
Saizi bado yuko Kyiv na kwa railway station. Saizi ndo tunasikia kuna railway inaenda saa karibu around 11:30. Kuna train imetoka around 11:30 na kuna next iko 2. Sasa wana time hiyo next hiyo hatuna wana time ndio waende Lviv, ndio ile waende wakaribia border.
Anakuambia hali ikoje huko Kyiv?
Anasema haiko, hakuna chochote at the moment, haoni chochote.
Nani anayewasaidia?
So ni watu tu, ni watu tu, ni watu tu wako wengi, crowded, hakuna transport, ni shida.
Wako
Sasa niyo train ndio walipata leo asubuhi, kuna moja sasa hivi because of watu ni wengi, imeenda saa karibu. So kuna wengine next wanaongoja wao, bado hawajaenda.
wamepata usaidizi? Wamepata usaidizi wa serikali?
At the moment hawajapata, ni sisi tu tuna organize wa parents, eh? Lakini serikali walisema wakifika hiyo border Poland ama any border pale, hebu acha kuelezea ubabake.
Asante sana, nipe.
Madam, serikali hasa ya Kenya wanasema wameorganize watoto watakubaliwa kuingia Slovakia, Hungary na Poland, and then maybe they fly home. Parent wengi wana watoto wajua, sasa ile hofu wako naye ni saa hii wakiwa Kyiv ama wherever they are, saa hii wako na bomb shelters, wana chakula. Sasa hofu ni wakifika hiyo miji hawajui, hawana pesa, hawana chakula, and they don't have also a flight onward. So sisi wa Kenya tumeomba kama labda Serikali will organize the evacuation flight from those cities.
Ni baadhi ya wazazi ambao nilizungumza nao hapo awali wakitoa maoni yao kufuatia hali ambayo watoto wao wanapitia huko nchini Ukraine. Tusonge mbele, msikilizaji. Watu watano wakiwemo wakurugenzi watatu wa kampuni ya Nile Treasure Gate inayopeleka watu kufanya kazi Uarabuni wamefunguliwa mashtaka matatu ya utoroshaji wa watu kuwapeleka nje ya nchi. Hii ni baada ya mwanamke aliyekwenda kufanya kazi Saudi Arabia kugunduliwa alitolewa figo yake bila kujua na kupooza mwili, huku waajiri wake wakidai alipata ajali ya gari. Mwandishi wetu Isaac Mumena na taarifa kamili.
Wafanyakazi watano wa kampuni ya kusafirisha wafanyakazi kwenda kufanya kazi nje ya nchi Nile Treasure Gate wamepelekwa rumande kwa tuhuma ya mashtaka ya usafirishaji haramu wa watu na viungo vya mwili. Wafanyakazi hao ni pamoja na wakurugenzi wa kampuni hiyo wawili, mjumbe mmoja wa bodi, mkara na msimamizi wa kampuni hiyo. Watano hao wanatuhumiwa kwa kutumia kampuni yao kwa udanganyifu wa kusajili wafanyakazi na baadaye kuwasafirisha kwenda nje ya nchi kufanya kazi wakati wana mipango mingine ya kuwatoa viungo vyao vya mwili. Hakimu amesema watuhumiwa sita wanakisiwa kushirikiana na hospitali moja nchini Saudi Arabia kwa kumtoa Nakintu figo yake ya kulia. Watuhumiwa walifanya hivyo kati ya mwezi wa Desemba mwaka 2019 na Oktoba 2021 mjini Kampala na nchini Saudi Arabia. Watano hao wote wamekana mashtaka ya usafirishaji wa watu haramu kifungu cha 3 sheria ya mwaka 2009. Hakimu mfawidhi Joseph Chemuhendo amesema kufuatana na uzito wa kesi hiyo, watuhumiwa watafikishwa katika kitengo cha mahakama kuu ya kimataifa nchini kusikilizwa kesi wanayotuhumiwa mara baada ya upelelezi wa polisi kumalizika. Watuhumiwa hao wamekana mashtaka na kupelekwa katika gereza la Kigo na Kitalya, kwani kuna wanawake watatu na wanaume wawili hadi tarehe 14 mwezi wa Machi mwaka 2022. Wakili wa Nakintu Kayonde Abdalla amesema sasa wamewasilisha shauri lingine mahakamani la kutaka fidia.
Today, the directors of this company have been brought to court, and for us, we are happy as Migrant Workers Voice.
Leo wakurugenzi wa kampuni hii wameletwa mahakamani.
We have also today filed a civil suit against the same company.
Sisi tuna furaha kama sauti ya wafanyakazi nje ya nchi.
As the government is taking on the criminal part, the Nakintu Judith required and all whatever dues that were supposed to be given to her or whatever duties that were required for her to attain her working status in Saudi Arabia must be accomplished,
Pia leo tumewasilisha kesi dhidi ya hiyo kampuni. Wakati serikali ikiendelea na kesi ya uhalifu, sisi tumefungua kesi ya fidia ya Judith Nakintu kupewa haki zake za kazi alizotakiwa kupata nchini Saudi Arabia.
that were required for her to attain her working status in Saudi Arabia must be accomplished.
Madaktari wa hospitali kuu ya taifa ya Mulago nchini Uganda walithibitisha Nakintu Judith alitolewa figo yake ya kulia na sasa amepooza mwili na hawezi kuzungumza. Isaac Mena, Dira ya Dunia, BBC, Kampala.
Kwingineko, shirikisho la soka duniani FIFA limelisimamisha kwa muda shirikisho la soka la Kenya FKF kutokana na serikali ya nchi hiyo kuingilia masuala ya soka kinyume na kanuni za FIFA. Ili kufahamu zaidi kuhusu hatua hiyo ya FIFA, awali nimezungumza na mchambuzi wa michezo nchini Kenya, Hassan Mwana Ali.
Wanasema wenyewe Waswahili kwamba kama utashiba unaona mkao ule wa watu na sinia ile ukubwa wake ni kiasi gani. Kwa wanaofuatilia kabumbu nchini Kenya, nikiwa mmoja wao na wanahabari wenzangu wahariri mbalimbali, nafikiri tuliliona hili likija tangu waziri wa michezo Daktari na Balozi Amina Mohamed alipovunjilia mbali shirikisho la soka FKF, na siku chache baada ya hapo nakumbuka katibu wa FIFA Bibi Samoura akatuma barua kutokubaliana na hatua hiyo ya waziri Amina. Kwa hiyo tumekuwa tukisubiri tu ni lini FIFA itapiga marufuku Kenya. Kwa hiyo ni habari ambazo kwamba hata wiki hii FIFA ilipoandaa kikao spesheli tulijua kwamba Kenya na labda Zimbabwe watajadiliwa, na hatua hii tuliiona tangu hapo.
Sasa Hassan Ali, hatua hii ya kusimamishwa kwa muda kwa shirikisho la soka nchini Kenya itaathiri vipi maendeleo ya michezo nchini Kenya?
Ni pigo kubwa sana, na swali hili limezungumzwa sana katika vyombo vya habari, redio, magazeti, mitandao. Si mara ya kwanza hatua kama hii kuchukuliwa dhidi ya FKF, shirikisho la soka nchini Kenya.
Lakini athari ni kubwa sana ulivyouliza. Siku si chache zilizopita hizi tulimwona mwamuzi kutoka Kenya ambaye pia ana beji la FIFA, Daktari Waweru na mwenzie Cheruiyot wakichezesha mechi za AFCON, wamekwenda mpaka mechi za kombe la dunia. Hii inamaanisha kwamba waamuzi kama hawa sasa hivi hawawezi wakachezesha mechi za kimataifa.
Na sasa tuelekee viwanjani na Yves Bucyana.
Nam, fainali ya ligi ya mabingwa itachezwa jijini Paris baada ya Urusi kuvuliwa wenyeji wa mechi hiyo kufuatia uvamizi wa taifa hilo nchini Ukraine. Fainali ya shindano hilo la kifahari ilitarajiwa kuchezwa huko St Petersburg mnamo Mei 28. Kufuatia mkutano wao leo, UEFA ilithibitisha kuwa mechi hiyo haitachezwa katika uwanja wa Gazprom Arena. Badala yake, shirikisho la soka barani Ulaya limeamua kuwa pambano hilo litafanyika katika uwanja wa Stade de France jijini Paris. UEFA imemshukuru sana rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kwa msaada wake binafsi na kujitolea kuwa mwenyeji wa mchezo huo wa kifahari zaidi wa klabu bingwa barani Ulaya. Kwengineko, FIFA yazisimamisha Kenya na Zimbabwe kutokana na serikali za nchi hiyo kuingilia mambo ya michezo. Katika mkutano na waandishi wa habari uliofanyika jana, rais wa FIFA Gianni Infantino alithibitisha hatua hiyo. Wizara ya michezo ya Kenya chini ya katibu wa baraza la mawaziri Amina Mohamed ilisimamisha shirikisho la soka la Kenya FKF mnamo Novemba mwaka 2021 na kuteua kamati ya muda iliyosimamia shughuli za soka nchini. Nako nchini Zimbabwe, shirikisho la soka la nchi hiyo lilisimamishwa na tume ya michezo na burudani mnamo Novemba mwaka 2021, wakati tume hiyo iliyoteuliwa na serikali ikivunja chama cha soka ZIFA ilizitaja baadhi ya sababu kuwa ni pamoja na madai ya unyanyasaji wa kijinsia kwa waamuzi wa kike unaofanywa na wafanyakazi wa kiufundi na tuhuma za udanganyifu kuwa ndio msingi wa hatua yao hiyo. Hayo ni mashindano ya mbio za baiskeli ya Tour du Rwanda, steji ya sita ama mkondo wa sita. Tesfazion Nathanael kutoka Eritrea ameshinda mkondo huu alipoingia katika kituo cha mwisho mjini Kigali kwa kuvuka mstari akiwa wa kwanza. Tesfazion anayechezea timu ya Drone Hopper Androni ya Italia alitumia muda wa saa 3 dakika 35 na sekunde 21 katika mbio za leo zilizokuwa za umbali wa kilomita 152 toka katika mji wa Musanze kaskazini mwa Rwanda hadi mjini Kigali. Tesfazion sasa ndiye anayechukua usukani wa mashindano hayo akimzidi kwa sekunde 6 Budiak Anatoli kutoka Ukraine anayechezea timu ya Terengganu Polygon ya Malaysia. Kocha wa timu ya Rwanda Felix Sempoma anasema wachezaji wake hawakufuata maagizo aliyowapa.
Stage ya leo ilikuwa ngumu sana. Stage ya leo kutoka Musanze kufika huku, unaona kulakuwa vilima kama mbili ya ngumu sana, lakini tulijitahidi, tunafika hapa Kigali na wachezaji wetu wote wiko pamoja, lakini tunakuwa na shida ya finish line. Tunapokea result ya leo. Mipango yangu ilikuwa ya kushinda hii stage, lakini tunafika Mwaema Capstone pale kwa hapa Kigali, wachezaji wangu wanabaki nyuma. Hiyo sifurahi kabisa.
Nikamilishe na tetezi za soka Ulaya. Mshambuliaji wa Chelsea Romelu Lukaku amehusishwa na kurejea katika klabu yake ya zamani Inter Milan, lakini mchezaji huyo wa kimataifa wa Ubelgiji mwenye umri wa miaka 28 anataka kusalia na kupigania nafasi yake Stamford Bridge.